Nimemwona mkuu wa mkoa wa Geita. Asanteni kwa kuwa na sheria mkuu wa serikali, Jaji Mwangesi, mchunga maadili yetu, vyombo vya ulinzi na usalama, umeona na wenyewe wametunga mkono wapo, wateuliwa, mabibi na mabwana. Nimemwona mtu ambao nilimtengua nikamrudisha wakati huo huo, yuko nyuma kule. Naomba usimame tukuone. Haya. Pole na hongera, karibu sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya. Waheshimiwa, tuko hapa kuwapisha watu wachache ambao tumewaapisha kwa kuongeza nguvu ndani ya utendaji wa serikali. Nianze na Balozi Lulanga. Kwanza wote hongereni na poleni kwa kazi, lakini hongereni. Balozi Lulanga na Balozi Saidi, tuna kazi ya kuipa nguvu na kuijenga upya wizara yetu ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, ushirikiano wa Afrika Mashariki. Tulifanya kuweka nguvu upande wa Afrika Mashariki, tukateua naibu waziri lakini na katibu mkuu ili watakaofanya kazi kwenye eneo hilo la Afrika Mashariki. Lakini ndani ya wizara hii tunazungumzia sera ya diplomasia ya uchumi, na kuna kitengo cha diplomasia ya uchumi, lakini bado tukaona hakina nguvu. Tukaona sasa tuanze kukijenga kitengo cha diplomasia ya uchumi. Na kwa hiyo tumeangalia CV mbalimbali, lakini tumeona CV yako Balozi Lulanga na CV yako Balozi Saidi kwamba zinaweza kwenda kuweka nguvu katika eneo hilo. Tumeangalia experience mbalimbali mlizopitia katika public sector na private sector, na tukaona mnaweza kwenda kumtia joto kali sana waziri katika kukikuza kitengo kile cha diplomasia ya uchumi. Tuko katika hatua ya kutengeneza sera yetu ya mambo ya nje. Imefika mbali, lakini nawataka muende mukaiangalie kwenye eneo lenu la diplomasia ya uchumi na uzoefu wenu, vitu gani havipo, vitu gani viongezwe na vipi mnajipanga kwenda nayo diplomasia ya uchumi. Balozi Saidi, tumekutoa kutoka katibu mkuu. Unadhani utaweza kudhani kwamba ni demotion, lakini si demotion. Tunataka mkakijenge kile kitengo kwa nguvu zote, halafu mbele huko tutaangalia mengine ya kufanya. Tulikuwa tunafanya head hunting, tukaona nyinyi wawili mnaweza mkenda mkamsaidia sana waziri kwenye kujenga kitengo hiki. Hiyo ni kwa upande wa mambo ya nje. Marasi, recently nilikuwa Mtwara na nimepata taarifa za utendaji kule Mtwara. Lakini nikaona rasi tulionaye pale hana joto la kutosha kuifanya Mtwara iende. Tuna lengo la kuifungua Mtwara na kufanya ndio kituo cha biashara kwa kusini ya Tanzania. Lakini watendaji tuliowakuta rasi, kina wengine ambao tumewatoa na wengine tutakaoendelea kuwatoa na kuweka wengine. Sasa.